Nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba tunayo wizara maalum inayosimamia masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Na niseme tu kwamba tunapowekeza kwenye michezo ya aina yoyote inadhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba michezo tunawekeza kwa kushirikiana na sekta binafsi, iwe ni viwanja, iwe ni kubuni marathon, mabonanza kama hii Grand Bonanza ya wabunge. Nampongeza sana spika wa bunge letu, na yeye anafanya vizuri sana kuhakikisha kwamba wabunge tunapata muda wa kushiriki michezo. Na unaposhiriki michezo unakuta katika mawodi hayajai, kwa sababu wakipima pressure iko sawa, wakipima sukari iko sawa, magonjwa mbalimbali yapo sawa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawekeza kwenye michezo kuanzia umri mdogo. Viwanja mashuleni tumekubaliana shule isajiliwe inapokuwa na kiwanja. Open space tulizokuwa nazo tuhakikishe kwamba tunazitunza, hatubadili matumizi. Hayo yote ni mambo ya msingi. Lakini pia nitoe wito, tunayo michezo mbalimbali sasa hivi. Hii michezo mbalimbali tunalo baraza letu la michezo Tanzania. Tuone michezo hii kama imeimarika katika jamii yetu, tupate kuisajili. Na sisi wizara tuko tayari kuisajili. Iwe ni mchezo wa kuvuta kamba, karibuni michezo hiyo isajiliwe katika ngazi ya baraza letu la michezo nchini. Tunataka michezo mbalimbali. Tunayo michezo ya kimila, michezo ya desturi zetu. Wengine wanacheza rede, wengine kuruka kamba. Juzi tulikuwa kwenye tamasha pale Mwanza la machifu, unakuta baadhi ya makabila wana michezo ya kuruka kama Wamasai. Tuirasimishe hii michezo. Mchezo mfano wa netball, sisi Tanzania tunaendelea kuwa kinara. Kuna michezo mingine unakuta nchi fulani wao wanakuwa ndio kinara wa mchezo huo. Kwa hiyo wakati umefika tutoe wito, michezo ya kuchangamsha mwili, physical sports muhimu sana, na ile ambayo haijasajiliwa isajiliwe, iwe na uongozi, vyama vyake vijulikane, uongozi bora, na pia tuendelee kuhamasisha hii michezo iwepo ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, wilaya, mikoa, na baadaye tunakuwa tunachagua uongozi na tunakuwa kabisa na timu yetu ya taifa. Mfano hivi karibuni mchezo wa kuvuta kamba umeendelea kusemewa sana. Huu ni mchezo muhimu sana. Tunaendelea kutoa wito michezo hii iendelezwe katika shule zetu, na sisi tutaangalia hata upande wa UMISETA, UMITASHUMTA kuintroduce michezo mipya kwa faida yetu sote. Academy 180 zimesajiliwa. Wanakuja wadau binafsi kwamba tunataka tuanzishe sports academy. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, na sisi upande wa wizara kila mkoa tumechukua shule mbili. Shule hizi mbili, jumla tunazo shule 56, tumetenga kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya michezo katika shule hizo, na tumesema tutahakikisha katika shule zetu tunaendelea kuwa na walimu ambao wamebobea katika swala la michezo. Chuo chetu cha Malya kinafundisha walimu wa michezo. Kwa hiyo tunahitaji walimu wa michezo kila shule, iwe ni ya msingi, iwe ni ya sekondari. Chuo chetu cha Malya kinafundisha michezo vizuri kabisa. Kwa hiyo wakati umefika tuwekeze kwenye michezo, na tukumbuke kwamba michezo sio tu burudani na furaha, lakini inajenga mwili na kudhibiti magonjwa. Lazima tupunguze wagonjwa kwenye wodi mbalimbali, na ili kupunguza magonjwa kwenye hospitali na wodi, manake tuwekeze kwenye swala zima la michezo. Michezo ni burudani, ni afya kimsingi, na pia michezo inaleta kipato kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia inaleta kipato kwa taifa. Tunazo shule zetu mfano za sekondari Fountain Gate na ingine, kutokana na michezo ya shule tu wamepata dola 400,000. Wameshiriki CECAFA, wameshinda, wamekwenda Afrika Kusini, dola 400,000. Hapo unaongelea milioni zisizopungua 800. Unaona jinsi michezo ilivyokuwa vizuri.
Na ndio maana wamepata nguvu ya kununua Singida Big Star.
Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye michezo. Michezo ni afya.